I'm speaking about sharing the burden. All right? Sharing the what? Sharing the burden. Let's begin with Matthew 11:30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Soma pamoja nami, 1 2 3 go. Kwa maana nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Nipatie kitabu cha Hesabu, Numbers 11, 16 and 17. Numbers 11. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. 17, Biblia inasema, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja na wewe, ili usiuchukue namna gani? Siumalizie tu, ili usiuchukue peke yako. Geukia mtu mwambie tusaidiane kubeba mzigo. Amekubali ama amekataa? Amekubali. Amesema hataki. Ni Jose huyo. Ah, okay. Okay, all the elder sisters, kina Tricia, kina kaeni viti vya mbele. Kaeni hapa mbele. Kusikae na mapengo. Lois ameenda safari. Amenitumia message saa 4 usiku. Naenda, sijamjibu mpaka kesho. Anatumiaje message saa 4 ya usiku? Tusizoeane. Tusizoeane. Peter, njoo kae karibu na dada yako hapa. Hata anahitaji jirani wa kuongea. John atakusaidia nini? John anaweza kuwa sehemu ya best man, lakini huwezi kuwa na best man bila best flower. So kaa karibu na mtu ambaye, alafu ukikaa na amani, unajitafutia wale boys, pet boys. So ushaweka order ya best man huko, pet boy huko, tafuta Bwana akusaidie kupata the best flower, kama vile dadako pale na papa yetu Jay ana koti ambayo liko tayari kwa shughuli zinazokuja. Pigia Bwana makofi. Hii injili haiendi ukiwa serious sana, utatorokwa alafu utakufa na pressure. Bwana asifiwe. Ambia mtu sharing the burden. Shatalabokoya. So, Jesus came and spoke Baada ya kuwa ameona vile Mafarisayo na Masadukayo walivyobebeshwa mizigo ya sheria za Torati, ya? Alafu wamewekewa mizigo mizito ambayo hao wenyewe waalimu na waandishi wa sheria hizo wanashindwa kuzitekeleza. Maana sheria zilikuwa zinasema jino kwa jino, jicho kwa jicho, upanga kwa upanga. Lakini hao wakuu wenyewe walikuwa wanashindwa kuzitekeleza wanapopatwa the wrong side of the law. Unakumbuka wakati wamempata mwanamke yule akiwa katika tendo la uzinzi kulingana na wao. Ndugu, naomba ukae alert, kaa tu nje alert. Wakati huo the ushers, pangeni vile nilisema, Pastor Luganje na Pastor Margaret huko. Pastor Margaret, ngojee hapa, utakuja salimiwa hapa. Hallelujah. You follow on a line. Hamna haja ku. So when Jesus, are we together, saw that the people were burdened by the laws of Moses, he came with grace. Amen. Akaja na neema. Na neema ni kwamba ule mzigo yeye ndiye atabeba. Ule uzito yeye ndiye atauyeyusha. Sema amen. Na kwa sababu ya uaminifu wake akautekeleza. Tusimame tumpokee mheshimiwa wetu na tumpigie makofi mazuri. Let's celebrate our honorable. Wow, wow. Let's do it in a better way. Do we have ladies in the house? Celebrate the Lord. Amen. Glory to Jesus. Amen. Sasa hiyo ni ya mheshimiwa, tupige ya Yesu. Mheshimiwa ajue kuna Yesu anaye. Amen. Glory to the Lord. Just know that we honor you, sir, and we love you. Thank you for coming. Let's be seated. Amen. Glory to Jesus. Tupate wapi mheshimiwa kama wewe anayeacha shughuli na kuja ibada pamoja na watu wake? Tunakuombea Mungu akutendee heri. Tumeanza tu ujumbe wetu about sharing the burden. Sema amen. And we just read from the book of Matthew 11:30. Give me in English, I'll be interpreting it. Nitakuwa na flow tu na Kiswahili because this is Swahili service. For my yoke is easy and my burden is light. Sema amen. And then in Numbers 11:16, 17, Moses is a man of God who is mandated by God to take the children of Israel to the promised land before he handed over, of course, to Joshua, whom he had mentored. And he has been given instructions by God. And they came to a place when Moses was having the burden heavy upon his shoulders. And God said to Moses, gather to me 70 men of the elders of Israel, Whom you know to be the elders of the people and officers over them. Bring them to the tabernacle of meeting like this, that they may stand there with you, man of God. Then I'll come down. I believe God is here in this service. And talk with you there. I'll take of the Spirit that is upon you and will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. Give the Lord a hand clap. I believe this gathering is a solemn assembly, a gathering that is commanded by God himself. And I believe there is a burden that I carry, a burden of the vision, a burden of the gospel, ambayo hiyo burden sikuitwa kuitekeleza peke yangu. Na ndiyo maana leo tuko hapa. Sema amen. Na Jumapili ijayo tuko hapa. Na madhabahu hii imesimama hapa kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi. Hata baada yetu madhabahu hii bado itakuwepo. Sema amen. Maana Mungu anapofanya jambo, anafanya kuangalia vizazi vinavyokuja. Anaangalia hata kizazi cha nne baada yako. Kuna vitu tunafanya saa hii si kwa ajili yetu. Kuna sera tunapitisha, tuna mikataba tunaifanya, kuna maagano tunayafanya. Tusipofanya kwa makini, tuta-affect vizazi vinavyokuja. Tukiwa kwa makini, tutabarikisha vizazi vinavyokuja. Sema amen. Nina imani kwamba Mungu amekuweka hapa wakati kama huu, na mafuta yake yakikaa juu yako, tunatengeza barabara kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ramashakatalabaza. So Yesu alipoongea kuaddress Wayahudi na wana wa Israeli, anasema njooni kwangu enyi mnaolemewa na kusumbuka na mzigo mizito, na mimi nitawapa pumziko. Haleluya. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tulisema asubuhi ya kwamba kila mmoja kwa njia moja ama nyingine hakosi mzigo anabeba na hakosi nira amefungwa nayo. Haleluya. Na tukaona kwamba there are three dimensions of the yoke. Hizi nira ziko aina tatu. Kuna the yoke of Christ, nira ya Kristo. Then there's the yoke of the enemy, nira ya adui. And then there's the yoke of partnership, nira ya mahusiano. Ndio maana Biblia inasema angalieni msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Hizi ni nira za mahusiano, nira za mikataba, nira ambazo ni za kimaagano. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna nira ambayo ni nira ya adui. Na nira ya adui wengi wamejipata kuwa victims of the same. Maana ndiyo nira ambayo inaoppress watu, ndiyo nira ambayo inaleta na laana, ndiyo nira ambayo inafanya watu wanashindwa kwenda kwenye next level za maisha yao. Lakini kati ya dimensions zote za nira kuna nira ya Kristo. Sema amina. Ashukuriwe Bwana, maana kama kuna nira ya adui, kiboko ya nira ya adui ni nira ya Kristo. Na inawezekana Kristo akiwa amechelewa maishani mwa mtu, huyu mtu akagandamizwa na nira ya adui, nira ya magonjwa, nira ya ulawiti, nira ya zinaa. Lakini Kristo ajapofunuliwa maishani mwa mtu, nira ya adui inavunjika na kuondolewa, na anavalishwa nira Ya Kristo ambayo ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kama unanielewa, pigia Bwana makofi. Haleluya. Ndio niko hapa mchana wa leo kutangaza an expiry date of any kind of a yoke ambayo you've been afflicted with. Kama ni yoke ya kitamaduni inaweza kuvunjika. Kama ni nira ya ufukara inaweza kuvunjika. Ni nira ya kidini inaweza ikavunjika na ukavaa nira mpya, nira ya Kristo ambayo ni laini. Ni laini kwa sababu yenyewe ina mafuta. Ni laini kwa sababu hauibebi peke yako, unaibeba pamoja na Yesu mfufuka aliyeshinda kifo na kaburi. Kama nina watu wanaonielewa waseme amina. Sema amen. Rakasakatalaba. Unaweza kufungwa kwenye nira ambayo mtu anakushawishi vibaya. Unaweza fungwa kwenye nira ya beliefs ambazo ukiziamini wewe na yule mliyefungwa nira naye munatokomea jongomeo. Mlisoma tamthilia nyinyi? Bwana asifiwe. Lakini ieleweke ya kwamba kuna majira na nyakati ambapo zikitimia nira ya adui inaondoka. Isaiah 10:27. Shakatalaba. Yasemaje maandiko? And it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from off your shoulders, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Sema amina. Natangaza mchana wa leo hiyo siku ifike, na ikiwezekana iwe ni leo, ambapo the burden of the enemy shall be lifted from off your shoulders, and the yoke of the enemy shall gongoloka from your shoulders, and you receive a new burden, you receive a new yoke. Utembee ukiwa huru, utembee ukichangamuka. Kuna watu wako kwenye ibada lakini nyuso ni ndefu kwa sababu ya mizigo waliobebeshwa. Kuna watu kwenye ndoa lakini hawaenjoy ndoa kwa sababu ya nira walizofungwa nazo. Ameolewa na katana lakini ana maroho za baharini zimefunga naye ndoa. Ameolewa na John lakini kuna joka linaloclaim kwamba huyu ni mke wangu na limetaga mayai yake, linataka watoto wa kinyoka wazaliwe. Nasema kila nira iliyofunga wana wa Mungu hapa Kilifi North na ivunjike kwa jina la Yesu. Nira ya umasikini na ivunjike, nira ya kutosoma na ivunjike, roho mara ya maradhi na ivunjike. From off your neck, from off your shoulders, receive a new yoke, the yoke of the Rock of Ages. I declare under the anointing, you are receiving a new yoke. Tembea pamoja na Kristo, waza pamoja na Kristo, tenda kazi pamoja na Kristo. Huyo adui aondoke, huo ufukara uondoke, hiyo laana iondoke. Wana wa Mungu, nimekuja kwenu na habari njema, nira za adui zivunjike. Wengine wanapokea, wengine wamenishangaa. Pokea hiyo neema Bwana, pokea hiyo nira. Yes, constituency yetu itaongoza, maana si nira ya adui iliyotufunga. Kwa msaada wa Bwana barabara ni carpet. Kwa msaada wa Bwana umeme unapatikana, na kwa msaada wa Bwana mkubwa anaabudu. Na barabara zinajengwa na mashule zinajengwa. Nira ya ufukara imeondoka. Nira ya safari ya Bamba ni machero, safari ya Bamba ni rini.
Ni rero, vigelegele, vigelegele. Pokea neema Bwana ya kuikubali nira ya Kristo. Na tukasema ya kwamba the yoke represents submission. Amen. Because the yoke of the enemy stands for oppression and affliction. But the yoke of Jesus means submission to the leading of the Spirit of God. Biblia inasema Amos 3, two can walk together unless they are agreed. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutaivaa nira ya Kristo na utukufu wa Bwana utaonekana. Nira za uteja kwenye eneo hili, madhabahu hii iliposimama, miteja na unga na sonyo zimeshuka, zimepotea. Utukufu wa Bwana unazuka kwa sababu nira ya adui imevunjika. Imevunjika. So, because I'm sharing about sharing the burden, there are a few things I want to give you about sharing the burden. Praise the name of Jesus. Numbers 11:16. Mashekatalamahanda. What does the Bible say? Be quick, please, behind the screen. So the Lord said to Moses, gather to me 70 men of the elders of Israel, whom you know to be the elders of the people, and officers over them. And officers. Leo tuna maofisa hapa ama hatuna? Tuko nao maofisa hapa ama hatuna? Natekeleza kusudi la Bwana. Gather elders. Do we have leaders here ama hatuna? Shatalabakaya. We have county workers here. We have health workers in this place. We have teachers. We have market women and men in this place. We have those border borders in this place. We are gathered under the tabernacle of the Lord to hear his instructions. Shatalabakaya. Whom you know to be the elders of the people and officers, bring them to the tabernacle of meeting, that they may stand there with you. Geukia mtu mwambie, I'm ready to stand with the man of God. Are you ready to stand with me? Yes. To carry the burden, to ease the burden of the gospel. Bwana asifiwe. We are here because God has called us here. For the burden to be eased, four things are required. Number one, God's endorsement. Sema amen. Any leadership that has God's endorsement may face challenges, but God has a way of making things work along the way. Ndio maana huu mwaka Mungu akatupatia neno ya kwamba tutauita mwaka wa divine approval. Divine approval inamaanisha there is God's endorsement in your endeavors. Don't be afraid of carrying bigger dreams. Don't be afraid of carrying greater visions. As long as there is God's endorsement in your endeavors, you may face some challenges, but along the way, God will make a way where there is no way. Why will he make a way? Because he says, I am the way, I am the truth, and I am the life. So if men make no way, he will provide the way, because he is actually the way. He is the way.
So as long as we have him, we have the way. Saa nyingine hiyo njia inatufikisha mahali hatujui kama tutaendaje, lakini tukifika hapo tunasema haturudi nyuma. Hapa Bwana atafanya njia. Saa nyingine ni bahari ya Shamu iko hapo na adui anatuandama huko nyuma, lakini tukimsikia Bwana anauliza mna nini mkononi? Na sisi tunasema tuna fimbo, tuna neno la Bwana, na kwa sababu tunalo, Bwana atatoa njia, bahari itafunguka, maono yatatimia, utukufu wa Bwana utaonekana. So you need God's endorsement. Number one, very important. For the burden to be eased, to be shared, you need God's endorsement. Number two, for the burden to be shared, you need people. Mashakatalaba. You need what? You need people. Give me Isaiah 43 verse 4. Isaiah 43 verse 4. What does it say? Please be quick. But now, since you are precious in my sight, you have been honored. Say my amen. And I have loved you. Listen to what is following. Therefore, I will give men. Yule ana shida gani? I will give men for you. Msomee huyo. Mwambie therefore, hii imezima. Therefore, msomee, I will give men for you and people for your what? For your life. This is God himself. Anasema, because you've been found precious in my sight, because the blood of the Lamb has sanctified you, because I've bought you with a price, now you are valued. Amen. You are honored. You are Madam Honorable, Mr. Honorable. Na kwa sababu leo tumeketi na mheshimiwa, sisi wote ni waheshimiwa. Sisi wote ni waheshimiwa. Pigia mtu, hebu pigia Bwana makofi haraka haraka. Geukia mtu mwambie hata mimi ni mheshimiwa fulani, ni mheshimiwa fulani. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mchochole hapa. Neema ya Bwana ikikaa inawaondoa watu kutoka mavumbini, inawaketisha pamoja na wafalme. Na kama inachelewa kutuketisha pamoja na wafalme, wafalme waje wakae pamoja. Tushare neno pamoja, sema amina. Tushare ibada pamoja na tununue kiwanja cha kanisa pamoja. Mbona naona mmeboeka boeka? Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So you have been honored. We are honored. How many believe we are honored? We are honored. Hebu usivae sura ya kusinywa hapa. Vaa sura ya mheshimiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unakaa una mafuta juu yako. Hii kuishiwa ishiwa, achia shetani. Ndiye ameishiwa mpaka anafungiwa nyumba huko Nairobi. Nasikia wana deni la milioni 19. Shetani mwenyewe amefilisika. Shetani ameishiwa, lakini wana wa Mungu wanaendelea kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka neema hadi neema. Ay. Kwani hamkusikia nyinyi? Freemason wamefungiwa. Freemason ni shetani, si shetani? Amefilisika, hajafilisika? Lakini angalia sisi hatujafungiwa. Hata tunataka kuongeza, tupanue viwanja, kanisa hii isonge. Jirani yetu ameshakubali tuelewane, na kama ni hivyo, utukufu wa Bwana umeshuka. We are all honored here. We are all honored. Sema amen. Maana sasa kama mheshimiwa ameketi pale, nashukuru Hakuja na chupa yake ya maji, atakunywa ile tunakunywa sisi, si ndio mheshimiwa? Hakuja na kiti chake, wengine ubebewa kiti. Protocol tangulia, ikafagia ikaweka kiti cha mheshimiwa, amekalia changu. We are honored. I said we are honored. Anza kusahau shida zako, we are honored. Anza kusahau ulikotoka, hakuna njia, Yesu ndiye njia. Anasema I have loved you. God's love is enough for you. I said God's love is enough for you. Wengine bado mnakerwa na mapenzi ya ex ambaye alishindwa kukutunza, unalea watoto peke yako, wachana na yeye. God's love is enough for you. Atakulisha, atakuvisha, atakunywesha, atakusimamia because I have loved you. Embrace yourself, sema I am loved. Hiyo inaitwa self love. Jiambie I am loved, I am loved, I am loved. Loved by the King of Kings. Loved by the Lord of Lords. Sasa sikiza, because I've loved you, therefore I'll give men for you and tribes of men, people for your life. Men means resources. Men means support. Shakatalaba. I'll give you men and people for you. People stands for the people of the nations of the world. Asia will receive you. America, Europe will receive you. I say Africa, there are people said to receive you. I will give people for your life. For your hawa wakichoka analeta wengine. Hizi kura zikiibiwa unapewa zingine. I'll give you men and people for your life. Hukwami. Nasema hautakwama ng'o. Maana Mungu atakupa watu wa kufanya kazi pamoja nawe. Sema amen. Watu watakaoelewa maono unayobeba. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ataamuru makabila ya watu, vizazi vya watu, kategori za watu tofauti tofauti, akupe kwa ajili ya maisha yako. Na kuombea kwa Bwana Mungu, baada ya kukupa his own endorsement, akupe na human resource. Akupe, haleluya, na human resource. Akupe watu ambao ukiachilia maono yako wanayapokea. Ukiongea siri zako hawatazitoa nje. Pewa watu kwa jina la Yesu. Wengine mkifika wakati wa kuolewa, hakuna mtu kwa familia anasimama na wewe, unaachwa peke yako na kanisa lenu pengine watu ni wachache, unahangaika mpaka unaamua unaifunga kichini chini uje uhalalishe baadaye. Ninarudisha huo mkataba nyuma, niseme ikifikia hapo kwa watu, Bwana ataamrisha watu wakukupa keki watapeanwa, wakufanya deko watapeanwa, wakusambaza posters watapeanwa, wakuimba Owen tosha watapatikana. Vigelegele kwa Bwana, sema amen. Kuna waheshimiwa tunawaimbia anatosha, na ukweli ni kwamba kwenye mizani amepatikana hatoshi. Ni kweli ama si kweli? Kuna waheshimiwa wanaambiwa wanatosha ila hawatoshi. Mheshimiwa asiyefanya kazi ni mdomo, anatosha ama hatoshi? Hatoshi. Mheshimiwa kusema naja tarehe 25 na asije, anatosha? Hatoshi, hatoshi. Lakini anayekwambia nitakuja na anyamaze, maana yuko busy. Ametoka ng'ambo, anakumbuka sanctuary. Ana meeting za cabinet ministers, lakini anakumbuka sanctuary. Ikifika hiyo siku anasema I am coming. Huyo si akiwekwa kwenye mizani anatosha, hatoshi?
Sasa hii si kampeni, hili ni neno la Bwana. Ninaamuru Bwana akupe watu, mheshimiwa, watu unaohitaji, watu watakaochora mapu kwa ajili yako na pamoja nawe. Usikose watu wa sawa, akuondolee wanafiki kwenye njia yako, akuondolee matapeli kwenye njia. Pewa watu kama ulivyokuwa mtu kwa ajili yetu siku ya hitaji letu. Pokea neema ya kupata watu siku ya hitaji lako. Pigia Bwana makofi mazuri. So for the burden to be shared, God's endorsement, and God gives you people. Number three, for the burden to be shared, you need the anointing. You need the anointing. Mashakatalabazaya. Yaani nakuhubiria vitu ambavyo hata kama ni gazeti halitashindwa kuandika points. Jina la Bwana libarikiwe. The anointing. Isaiah 10:27. Isaiah 10:27. Mashakata. It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the what? Shout it louder. Because of the anointing oil. Now, this is before Christ. Isaiah is prophesying many centuries to come. And he says to the children of Israel, right now you are oppressed with burdens upon your shoulders and yokes on your neck. But a day is coming, I see and foresee it, where a virgin will be with child. And whatever will be born will not be born after the flesh, will be born of God. Let's receive my dear son, Pastor Clinton. Let's acknowledge him. And the government of God will be upon his shoulders. And you're going to call him Emmanuel, God together with his people. Bwana asifiwe. And God himself will make sure this happens. So it shall come to pass, these burdens of yours will be lifted, and the yoke will also be lifted from your neck, na haitawekwa kando ili adui akufuatilie ifike mahali akurudishie. Hapana, ikiondolewa shingoni, it shall be destroyed, utterly destroyed, never to appear again. Say amen. Because of the anointing oil. He spoke of the oil because that was the language that they could understand. But the anointing, he was speaking about Christ. Because Christ, meaning, is the anointed one together with his anointing. So he is full package by himself and in himself. Yesu anaweza kujisimamia bila kutegemea vitambaa vyeupe. Yesu anaweza kujisimamia bila maji ya Yorodani. Anaweza kujisimamia bila misumari iliyotiwa mafuta. Yeye mwenyewe ana mafuta yake. Sema amen. So siku hiyo ikifika, mizigo yenu itaondolewa, nira itaondolewa kwa sababu ya Kristo na mafuta yake. Atakuwa akiingia mahali nira zinavunjika, kwa sababu mafuta kazi yake ni kuvunja kila nira.
Naongea chini ya mafuta yaliyo mabichi. Kama kuna nira imekukalia wewe, na hapa kwa jina la Bwana haitaendelea kukugandamiza kamwe. Kama Bwana aishivyo, Kristo avunje hiyo nira. Nira ya magonjwa aivunje, nira ya kutoamini aivunje. Because of the anointing. Ay. Kuna vitu tunaweza si kwa sababu tuna nguvu, ni because of the anointing. Bwana asifiwe. Kila wakati nawaambia nyinyi, mahali nilikozaliwa mimi Mwena, ambapo ndio mbunge Mheshimiwa Chiforomodo ndio ametoka kule mahali ndio maskini bwana. Nyumba yetu tuliozaliwa ni nyumba ya nyasi ya msonge hivi, aina ya boflo lile la zamani. Tukazaliwa humo, James humo, Mangale humo, mamake Morris humo, mimi fourth born humo. Yani tulikuwa hatujui viatu kuanzia primary mpaka standard 8. Hizi nyayo hizi zilikuwa kama ukikanyaga ni bamba la feri, ile ya nyayo inapita. Hakuna namba ya kiatu ingeingia, maana mguu si mrefu lakini una mapana. Sijui niliiga kwa baba, niliiga kwa mama, ama ni ardhi na mguu iliyonipanulia nyayo zikaenda hivi. Kiatu kikijaribiwa hakiingii. Ai. Isipokuwa mafuta yalipoingia, viatu vinaingia, shapushuta yanaingia. Huyu Yesu apigiwe makofi jameni. Kazaliwa nyumba ya msonge pale, haina umeme, haina moto, maji mvua ikinyesha hayaingii na mlangoni, maana mlangoni pamewekwa wekwa tuta la mchanga, hapaingii, lakini yanaweza tobolea huko kwa mbuzi, yanaweza tobolea huko kwa mbuzi. Ukisikia mbuzi zinalia mema, ujue maji yameingia ama siafu ameingia. Sasa Mungu huyo mwenye mafuta ya kuinua mnyonge kutoka mavumbini amenisimamisha mahali ambapo ile nyumba uliyokuja nipatia mifuko 100 ya simiti ya ghorofa, mheshimiwa, naingia mwezi wa sita. Naingia mwezi wa sita. Stima tumeweka, plasta tumemaliza, staircase tumefanya, jina la Bwana libarikiwe. Main doors tumeweka, bado milango ya humo ndani na tiles. Mnalalika mlaliki? Because of the anointing, because of the grace, may he lift you from a nobody to somebody. If the oil has worked for me, na mafuta haya nayajua ni yale ya Haruni, yakianza kichwani yanashuka ndevuni, yashuke hadi kwa pindo la vazi. Naomba yakufikie, naomba yakufikie. Si ndiye alisaidia wewe Pendo na mumeo Jay, mkazaa yule mtoto wenu huko kwenye kanja hii, kama paka. Paka hana nyumba, anatengeneza tengeneza mahali, anazaa tayari hapo, anawalinda linda, wakifunguka macho mmoja anakula. Sisi hatuli, Kristo ashalipa gharama. Wakazane hapo mtoto wao wa kwanza, mtoto mwenyewe wa kwanza, hebu simama, katoto kazuri basi, kalizaliwa kola mwembe kale, nyumba ya udongo, lakini sasa hivi wana kanyumba kao maridadi na kana wifi, ama hamjaweka wifi uko matano mane. Matano mane. Yesu ni mwema, si mwema? Ambia mtu because of the anointing. Saa hii nakaa na wakubwa. Pokea salamu za Mheshimiwa Senator wa Taita Taveta County, Honorable Mwaruma. Nilikaa naye jana hapa kwa hapa, tukala pamoja, tuka exchange namba za simu, nikamwambia umbea basi, kesho Mheshimiwa Owen atakuwa chachi kwangu. Akasema kamsalimie sana Mheshimiwa Owen, ni mchapakazi, so sifa zako Taita Taveta wanazo. Yaani tunakaa pamoja na wakubwa because of the Heshimu sana mahali anointing inafanya kazi. Heshimu za madharau, ondoa mahali anointing, na sambaza anointing, na sambaza anointing, na achilia anointing. The anointing to make the impossibilities possible. May that anointing permeate in this house. May the same anointing work through in this house. Because of the anointing. Tasa wanapata watoto hapa. Because of the anointing. Because of the anointing. Sema amen. Because of the anointing. Naomba the anointing ifanye kazi. So God's endorsements. He gives you people. And for the burden to be shared, there is need for the anointing. And number 4, as we close, for the burden to be shared, you need resources. Say my amen. You need what? Resources. Give me Matthew as I wind up. Matthew 17, verse 27. What does it say? Matthew 17, verse 27. Nevertheless, lest we offend them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first. And when you have opened its mouth, you will find a piece of what? A piece of money. Take that and give it to them for me and for who? And for you. Ambia mtu, we need money. Why do we need money? You know, the anointing without money is annoyance. The anointing without money is bogus. But you cannot force things to happen. Let God do it His way. By His anointing and by His divine timing. Say my amen. We don't get into ministry to make money. We get into ministry to make souls. Hallelujah. But as you serve Him, He services you. Because we are His servants. We are His ambassadors. So tukiaibika, ni ufalme wake unaaibika. Tukikwama, ni yeye anakwama. Ndio anaachilia anointing, anakupea watu, alafu anakupa na resources. Na kama resources hakuna, ukae ukijua, ukisimama kwenye nira yake atakuelekeza, fedha zitakutana na wewe. Sema amen. Maana Daudi anasema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, wema na fadhili zako zitanifuata. So kulikuwa kunahitajika kodi ya Kaisari, lakini wanaume wa Injili wako pamoja, wametoa mapepo, wameombea wagonjwa, wamekula kipa imara, wakala meza ya Bwana, wakakumbatiana na vifua vikubwa vikubwa. Baadaye hawana pesa za kulipa bili. Wakiulizwa mwinjilisti Njeru wasemaje? Anajifanya kusikia, anaongea na lugha. Tumesema tunataka 10,000 ya kulipia flight ya mtumishi wa Bwana. Tunataka mtu wa kusimamia accommodation kwa ajili ya youth conference inayokuja. Nyumba ya mtumishi wa Mungu haina milango, watu ni
Ah.
Si ndimi, si ndimi, ni mfuko. Sometimes we should not speak in tongues, we should speak in cash. Sometimes cash should speak. Tongues na mahali pake pa kutoa mapepo. Mapepo yakienda, watu wanahitaji chakula. Gari hazinywi anointing oil, zinakunywa mafuta ya sheli. We, gari yako inakunywa soda. Eve, Taura, gari yako inakunywa yogurt. Hebu inua mkono uko hapo. Inaweza kuwa yako inakunywa yogurt. Yanywa yogurt kweli? Gari hainywi soda, inakunywa petroli. Na ukifika pale ukiweka kiuno, hawataki kujua we ni mhubiri ama si mhubiri. Ngapi? Na wanaibu siku hizi mpaka itangazwe station nzima. Nalipa kwa M-Pesa, weka 500. Jambo dogo, si ndio? Tumeongea mimi na yeye, weka 500. Simu hayuko nayo yeye. Aliye na simu yupima mafuta kule, anarudia, mtumishi umesema ngapi? 500. Haya, anaweka pole pole, akimaliza na kufungia tangi yako. Angalia 500 ya mtumishi. Ndugu. Ai. Pale kuna mshirika pale amekuja, anapiga full tank, weka full tank. Inawekwa, inawekwa, inawekwa mpaka inasukwa sukwa hivi. Haya, anasema angalia 12,500. Ile ya kwanza ulikuwa unasemaje sikukusikia? 500 ya mtumishi. Mwambie mtu hii aibu itaisha. Hii aibu itaisha. We will speak in cash and speak in tongues. Celebrate the Lord in a better way. Receive the anointing to speak in cash where cash is needed. In the name of Jesus. Nakwambia tumeongea na lugha tangu tuingie hapa. Hii kiwanja haijakuwa yetu. Lakini lugha tumeongea mpaka mzee akakaa na watoto wake wakasema sasa tumekubali chachi, tuelewane, tuondoke hapa mbele, mchukue. Sisi tukaishi Rojo, tukanunue huko kwenye eka moja, tujenge chachi ichukue. Tanks zimetufikisha hapo. Agreement sasa kati ya sisi na wale ni tanks ama ni cash? So hapo ndio imebidi uje. Imebidi tukuite mheshimiwa. Sisi upande wa tanks tuko sawa, na wewe upande huu mwingine tuongee. In this service, we're going to speak in tongues and in cash, and things will happen in the name of Jesus. Receive the anointing to speak in tongues and in cash. Pigia Bwana makofi. Yesu akasema sasa mahali imefika, hatutapatwa na muhadhara hapa. Petero, nimekupa anointing, nimekupa huku, nimekupa kibali, nimekupa neema. Nenda baharini, ukarushe huko ndoano yako. Jina la Bwana libarikiwe. Samaki wa kwanza utakaye mvua, angalia kinywani mwake, utapata fedha. Sema amen. Ukipata fedha ichukue. Ukichukua hiyo fedha, nenda uwapatie. Mwambie mtu tutawapatia fedha. Mwambie mtu tutawapea fedha, tutawapea, nenda mkawapatie. Lakini mkiwapatia, follow my instructions. Pay for me first, and then For you. This is the principle of the first fruit. The first fruit belongs to the Lord first. Wengi mmelima hapa, mkivuna mavuno ya mwanzo mwanzo ni malimbuko yale ni ya Bwana. Wafanyikazi, ukiandikwa kazi, mshahara wa kwanza ni wa madhabahuni. Petero akaambiwa ukienda ukivua samaki wa kwanza atakupa fedha. Amen. Na hiyo fedha ukipata, kanilipie mimi kwanza, alafu na wewe. Wapendwa, yeyote anaye partner na mimi in sharing the burden, as we stand with the burden of the Lord first, may the Lord supply all your needs. May the Lord heal all your diseases. May the Lord establish you and flourish you in the land of the living. I pray that no one will fall a victim of the enemy's yoke. By all means, by the anointing that operates upon this altar, may the anointing flow to break every evil yoke. May God's endorsement be over your life. May God align people for you, for the burden that you have. May the Lord give you the anointing to make things flow with ease in the name of Jesus. And after having done this, may God command resources for the fulfillment of the burden over your life. Na hilo ndilo neno la.